Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti Muslima, leo nazungumzia mada inayozungumzia ain, jicho baya na hasad, kumfanyia mtu hasad. Kwanza naanza katika mada ambayo inazungumzia laini. Laini, mtu yeyote anaweza kuwa na jicho baya. Mimi naweza kuwa na jicho baya kwako, wewe unaweza kuwa na jicho baya kwangu. Sasa pale unapoona jambo zuri, ukiona mtu kanunua gari mpya, nyumba mpya, kaoa, kapata mtoto mpya, kafanya jambo lote zuri, au ye mwenyewe kapendeza, sema bismillahi mashallah, bismillahi mashallah, au sema mashaallah, au bismillahi mashallah tabarakallah, au tabaraka rahman. Sasa wewe ambaye unye jambo zuri na unamwona huyu mtu mbele yako, una wasiwasi naye kwamba huyu ana jicho baya, sema vipi? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hapo utakuwa umeshajikinga na aini ya huyu mtu mbaya, na wewe ambaye ulimtizama unakuwa ushajikinga na jicho lako kumdhuru yule mtu kwa kumfanyia ubaya. Hii ni mada ya kwanza kuhusu jicho laini. Ama kuhusu hasad, hasad iko sehemu mbili mpaka tatu. Iko hasad ya kufunga safari kwenda kwa mushrik anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sahir, mchawi, kwenda kumfanyia mtu ubaya, ima adhurike, aumwe, afilisike, apate matatizo yote. Hii ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni katika madhambi makubwa sana. Sasa namna ya kujikinga mambo kama haya, soma maawidhati mara kwa mara, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, ayatul kursi mara kwa mara. Mchawi aliulizwa siku moja, vipi unaweza kumfanyia uchawi shekhe au mtu aliyeshika dini? Akasema mtu kama huyu ni tabu sana kumfanyia, lakini kuna sehemu mbili ambazo unaweza kumfanyia, pale anapoingia chooni na pale anapolala. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha namna ya kusoma dua pale tunapoingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ili Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na kila jambo baya. Kwa hiyo hapo mchawi akawa ameshashindwa namna ya kumfanyia Muislamu mwenye kuamini na kufanya ibada zake anapoingia chooni. Akasema vile vile naweza nikamfanyia pale alipolala. Tunatakiwa tunapokwenda kulala basi tusome Ayatul Kursi kabla ya kulala mpaka mwisho. Ayatul Kursi iko kwenye Suratul Baqara, aya sura za katikati, sura ya Suratul Baqara mwanzoni utaikuta Ayatul Kursi. Hadha minni akhui alaziz, ukhti alaziza, salamu alaykum wa rahmatullahi.